Katika michezo na burudani, tukianzia katika klabu ya Yanga ambapo imefikisha tuhuma za rushwa za uchaguzi wa klabu hiyo kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kuchukuliwa hatua za kisheria. Mwanamichezo wetu Anna Mwasioke anatuarifu zaidi.
Afisa habari wa Yanga Jerry Muro anawasili katika makao makuu ya TAKUKURU jijini Dar es Salaam kuwasilisha barua ya tuhuma za rushwa zinazoukabili uchaguzi wa klabu hiyo. Akizungumza baada ya kupokea barua ya tuhuma za rushwa iliyowasilishwa na Yanga, msemaji wa TAKUKURU Musa Misalaba anasema wamepokea barua hiyo na vielelezo kadhaa na watavifanyia kazi.
Tuhuma za rushwa kwenye uchaguzi kwenye klabu ya Yanga, tumepata malalamiko ofisini rasmi. Tutayachunguza kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria za nchi. Sina lingine la kuongea zaidi ya pale. Kwa hiyo kama mnataka kuwaarifu wanachama, wananchi wote, kawaarifuni tu kwamba sisi tumeshapokea rasmi kimaandishi. Kwa hiyo tutafanyia kazi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria za nchi.
Jerry Muro amewatahadharisha wanaogombea nafasi mbalimbali za uchaguzi katika klabu ya Yanga kujiepusha na vitendo vyovyote vya rushwa, kwani wakikamatwa mkono wa sheria utawaangukia.
Tunawaonya pia hata wale wanaogombea nafasi mbalimbali kwenye uongozi wa Yanga. Klabu ya soka ya Yanga haitavumilia vitendo vyovyote vya uwepo wa rushwa au vitendo vya rushwa katika chaguzi zetu, iwe kwa kuhujumu au iwe kwa kushawishi au kwa njia yoyote.
Wiki iliyopita mwenyekiti wa Yanga Yusufu Manji, kabla ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi hiyo, alisema kuna vitendo vinavyoashiria rushwa katika uchaguzi huo na kuiagiza sekretariat ya klabu hiyo kuzifikisha tuhuma zozote za rushwa TAKUKURU kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Anna Mwasioke, TBC, Dar es Salaam.